Habari zenu watazamaji wa Shirazi TV. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kuweza kuitumia simu yako ya Android smartphone kuweza kuapply mkopo wa elimu ya juu kwa wale wanafunzi waliofanya NECTA na kwa wale wanafunzi ambao hawakufanya NECTA. Ni rahisi sana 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 sana. Unachotakiwa wewe kukifanya katika simu yako ni kuweza kuingia katika browser yako yoyote ambayo unaitumia, ikiwa unatumia Chrome au unatumia Opera Mini au unatumia Google au browser yoyote ile ambayo wewe unakuwa unaitumia. Mimi nitaingia Google kwa upande wangu. Ukiingia Google katika searching, sehemu ya searching hapo juu, unatakiwa uandike maneno hayo hapo. Unatakiwa uandike neno olas.helb.go.tz. Unatakiwa kuandika maneno hayo. Kwa hiyo kisha uta search kwa hiyo unapoingiza tu kabisa ile inaweza kupeleka moja kwa moja katika ukurasa ambao unakuonyesha kwamba uanze kuingia katika process hiyo ya kuapply. Kwa hiyo nitabonyeza hiyo apply for loan, nitabonyeza apply for loan, apply for loan, nitabonyeza hapo hiyo sehemu ambayo nakuonyesha, utaingiza kwa utabonyeza hapo. Kwa hiyo ikiwa ni NECTA student basi utabonyeza katika NECTA student, ikiwa ni non NECTA student basi utatumia hiyo ni non NECTA student. Kwa hiyo mimi nitaanza kwa wale ni ambao ni NECTA student, kisha video ambayo inafuatia basi tutaenda kwa wale ambao ni non NECTA student. Kwa hiyo tutaangalia hapo candidate type, utaingiza hapo candidate type, ikiwa ni school private au ni school private basi utaweka IP. Ikiwa ni school candidate basi utatumia hiyo S, kisha utaingiza namba yako ya shule. Kwa mfano kama mimi nitatumia 0309 09, kisha nitaingiza namba yangu ya shule, namba ya shule ambayo namba ya mtihani ambao mimi nilitumia form 4. Kwa hiyo utaingiza hapo, mfano tutaingiza 00 61, kisha nitaingiza mwaka ambao ni mwaka yale mwaka 2016, yale mwaka 2016. Kwa hiyo imekuja hapo Mohamed Ali Rizwan. Lakini tafadhali tumia uhalisia wa nambari yako, usije kutumia namba ya mtu kwa sababu itakuwa ni makosa. Kwa hiyo badala hapo utaingia katika hiyo neno confirm, utatumia neno confirm. Kwa hiyo ukiingiza hapa, anataka uandike application category. Kwa hiyo kwa wewe ambao umemaliza form 6 unataka kwenda degree, basi utatumia hiyo local undergraduate, kisha utaingiza namba yako ya simu. Namba yako ya simu mwenyewe unaweza kuielewa, utaingiza. Kisha utaingiza email yako, utaingiza email yako. Badala hapo unatakiwa ubonyeze hiyo get control number. Hiyo get control number ni kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo utabonyeza tu get control number, basi itakuwezesha moja kwa moja kuweza kupata namba ambazo unaweza kwenda kulipia benki kwa ajili ya kuweza kuendelea na prosesi nyingine za mkopo. Kwa hiyo hapa itakuwa ni sehemu ya mwisho kwa yule ambaye hajafanya malipo, lakini utapofanya malipo tu basi unaweza kupata.
Fomu nyingine mbele ambazo zitakuwezesha kuweza kujaza kuweza kupata mkopo wako. Ikiwa tayari sasa umeshafanya malipo, ikiwa sasa umeshafanya malipo, basi utaweza kupata procedure nyingine ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kujaza. Kwa hiyo mimi nitabonyeza confirm. Ikiwa tayari umeshafanya malipo, itakupeleka moja kwa moja katika sehemu ya kuweza kutengeneza password pamoja na akaunti yako. Kwa mimi ambaye tayari nishafanya malipo, basi itaniwezesha tu kuniambia kwamba niweze kuingiza password zangu. Kwa hiyo ninaingiza password zangu ili niweze kuingia. Kwa hiyo nitatumia maneno hayo hapo chini hayo unayoyaona kuingiza hapa kama yalivyo. Hapo ameniambia E kubwa, kwa hiyo natia E kubwa. Ameniambia F kubwa, kwa hiyo natia. Kwa hiyo L kubwa pia naweka na G ndogo naweka, kwa hiyo itaniwezesha kuingia. Kwa hiyo hapo pana process hizo hapo unazoziona, process ndio hizo hapo, process 9 ndio unazotakiwa kuzifuata. Kwa hiyo tutafanya process moja moja. Kwa hiyo tutatakiwa kubonyeza juu huku, juu huku kwa ajili ya kuzijaza hizo process. Kwa hiyo tukianza process ya mwanzo kabisa, ni application fee payment ambayo tayari unakuwa unafanya benki pale ambapo utapata ile control number. Control number yangu ilikuwa ndio hiyo hapo. Hatua ya pili kabisa ni registration information, unaingiza hapo ambayo ni namba yako, ya mtihani, jina kamili ambayo gender, phone number unaweka pamoja na email. Lakini hatua ya tatu kabisa inakuwa ni loan application category ambayo tayari kuloliweka ni hiyo local undergraduate. Lakini hatua nyingine kabisa, utatakiwa kuweka picha. Kwa hiyo hapo utaweka picha yako, picha ya muombaji. Hatua ya nne utatakiwa uweke demographic and contact. Kwa hiyo hapa unatakiwa ujaze vitu kama hivi ambavyo nakuonesha. Kwa hiyo utaweka tarehe yako ya kuzaliwa, utaweka hapo certificate ID card. Kwa hiyo utaweka namba yako ya kitambulisho, utaweka pia namba yako ya cheti cha kuzaliwa, utaweka sehemu ambayo wewe umezaliwa.
Pia utaweka kopi ya cheti chako cha kuzaliwa hapo sehemu hapo, lakini pia utaweka national identity number pamoja na sehemu ya chini hiyo utaweka picha au utapiga picha ya kitambulisho chako. Kitu chingine ambacho unachotakiwa wewe ni kuweza kuweka taarifa za anwani ya makazi ya kudumu ambao wewe unaishi, kwa unaweka hapo, alafu kisha utaisave. Unaposave itakupeleka katika hatua nyingine ambayo hiyo ni ya kuattach copy of birthday certificate pamoja na copy of national identity card, kisha utabonyeza next stage. Kwa hiyo hiyo itabakia itakuwa ni preliminary information ambayo wewe unatakiwa ujaze, kwamba wewe hapo utaanza kama ni disable, kama una ulemavu basi utaandika ndio ninayo. Ikiwa huna basi utabonyeza hiyo no. Ikiwa mama yako au mzazi wako anaishi basi utabonyeza anaishi. Ikiwa hana haishi, yani ameshafariki, basi utabonyeza no. Lakini pia nakuuliza do you have a guardian? Kwa hiyo ikiwa unaye basi utaweka ni kama ifuatavyo, kama ilivyo kabisa hapo. Kwa hiyo utabonyeza save ikiwa tayari umeshakamilisha data zako kwa ajili ya kuweza kuingia katika hatua nyingine. Hatua nyingine ambayo inafuata ni education information. Education information ambayo education information hapo utajaza pia, utajaza alafu utabonyeza hiyo next stage. Kisha baada hapo kuna hatua hii hapa guarantor detail pamoja na preview application. Kwa hiyo ikiwa tayari taarifa zako zote kabisa umeshajaza, basi unachotakiwa wewe ni kubonyeza hii confirm and print form for sign and declaration. Kwa hiyo utabonyeza hapo na unaweza kwenda kuunganisha na printer yako na kuweza kuitoa hii fomu yote ambayo wewe umeijaza. Kwa hiyo ni wepesi sana, ingawa watu wengi hawawezi kuelewa hivi. Kwa hiyo ukimaliza hapo itakuwa tayari wewe umeshafanya mkopo, umeshafanya application ya mkopo. Kwa hiyo itakuwa unangojea tena majibu ya maombi yako. Asanteni sana kwa kuangalia channel yangu. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa na video zangu mpya ambazo nitaweza kuzi upload. Asanteni.